Ni moja kati ya makocha wakufunzi na waandamizi wanaoibeba na kuishikilia historia la soka barani Afrika. Huwezi ukamwacha raia wa Kongo Florian Ibenge. Yaani analijua soka la Afrika nje ndani. Ameviongoza vilabu vingi vikubwa kwenye kufanya vitu vingi vikubwa, na sasa anatua kwenye klabu ya Azam FC. Hii inamaanisha ni ukuaji wa soka la Tanzania kuanza kuleta wachezaji na walimu wenye quality ya hali ya juu ili waweze kushindana kwenye soko la ushindani. Na leo nitakuletea historia halisi kabisa ya maisha ya mwalimu huyo nguli wa soka barani Afrika, Florian Ibenge. Jina lake halisi kabisa anaitwa Jean Florian Ikwange Ibenge. Amezaliwa mnamo tarehe 4 ya mwezi wa 12 mwaka 1961. Vile vile ana uraia wa Kongo, yani ni Congress. Vile vile amezaliwa huko Kinshasa katika nchi ya Kongo, lakini wazazi wake walielekea katika mji unaoitwa Leopoldville ambao upo katika Republic ya Kongo. Ana urefu wa sentimita 6.2, lakini katika nafasi zake ambazo alizokuwa anacheza soka hapo awali alikuwa anacheza kama beki wa katikati. Kwa sasa ni mwalimu aliyemaliza muda wake kwenye kikosi cha Al Hilal Omdurman, ambapo maskani yake yalikuwa ni kule nchini Sudani, lakini kwa sasa wanashiriki ligi ya Mauritania kutokana na machafuko ya kisiasa katika nchi ya Sudani. Kocha Florian Ibenge aliwahi kuchezea timu zifuatazo: mwaka 1977 hadi mwaka 1980 aliweza kuchezea Tennis Bosnia huko Berlini, lakini mwaka 1985 hadi mwaka 1993 aliweza kuchezea Escroris Lebax, lakini mwaka 93 hadi mwaka 98 aliweza kuchezea US Bosni, lakini mwaka 98 hadi 2003 aliweza kuchezea ES Waskoha, lakini vile vile tena mwaka 2008 ndo alianza rasmi kabisa karia yake ya ukocha. 2008 mpaka 2010 aliweza kufundisha kikosi cha ES Washa, lakini 2010 hadi 2011 akafundisha S Sport Dowa, lakini mwaka 2012 akafundisha klabu inayofahamika kwa jina la Shanghai. Lakini mwaka 2014 kocha Florian Ibenge akafundisha timu inaitwa Egi, lakini mwaka huo huo tena akaweza kuchukuliwa na timu ya soka ya taifa ya Kongo ambayo ni Congo DR. Hapa alikuwa ni mwalimu wa kikosi cha timu ya taifa, lakini vile vile mwaka 2014 hadi 2021 alikuwa ni mwalimu mwandamizi wa kikosi cha Vita Sports Club. Aliweza kushinda vikombe vingi ndani ya Vita na kuweza kuisaidia Kongo kushiriki mara kwa mara michuano ya kafu barani Afrika. Mwaka 2021 kocha Florian Ibenge alitimkia kwenye kikosi cha RS Berkane. Aliweza kudumu mpaka mwaka 2022. Alikaa kwa mwaka mmoja na alisaidia klabu hiyo kuweza kufanya vizuri kimataifa, hasa kutwaa lile kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini mwaka 2022 aliweza kujiunga na klabu ya Al Hilal Omdurman. Lakini kwa sasa kocha Florian Ibenge anapigiwa upatu zaidi kuja kuongeza nguvu kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Kumbuka hii ni Bongo Complex Media, tunakuletea habari zote za michezo na burudani. Usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.